Yangu nilianza Japani, baadaye nilienda Amerikani, nikamkuta mwalimu kutoka TaSuba anaitwa Kwabi. Niliangalia uchezaji yake ilikuwa nzuri, maana nikaamua kuja Tanzania kujifunza kucheza ngoma zaidi.
Je, unafikiri ngoma hizi za Tanzania na za Japani zinafanana utamaduni wake?
Roho zinafanana ila miondoko tofauti, lakini mpigo aina mbalimbali zinafanana. Nafikiri sisi ni wakulima wote.
Ukiwa kama mwalimu, unawashauri nini kwa wasanii wa Tanzania katika kukuza sanaa yao?
Vijana wa Tanzania wanapenda utamaduni na ya muziki na sanaa kwa jumla. Lakini katika duniani aina mbalimbali kuna muziki na nini, ni muhimu ni kutunza utamaduni ya jambo la kutunza za Kitanzania ni muhimu sana.
Tuambie nini mipango yako katika kuendeleza sanaa?
Kama nilivyoendelea muda mrefu, naipenda utamaduni za Kiafrika na Tanzania. Naendelea kutangaza na ya utamaduni yenu, na halafu mimi pia nitacheza pia lugha hata hapa Japani, hata Tanzania, Japani, naweza kuongea Kiswahili na Kijapani.
Kwa hiyo wewe unaacha kukalimani, kutafsiri lugha
Japani mimi nafanya kazi ya mkalimani, ndio.
kwa lugha gani?
Kiswahili na Kijapani.
Na ni ngoma gani ambazo unazikumbuka wewe kwa majina ambazo ushawahi kujifunza hapa Tanzania?
Mawindi, Bugobogobo, Musewe, Masewe, Maribata, Sindimba, Muheme.
Unaweza ukatuimbia wimbo wowote mmoja wapo katika hizo ngoma hizo, kuimba tu melodi yake?
Yes. Songa wimbo, keche keche, songa wimbo ye.
Hoye ye ai no nyemo hoye ya hoye ya.
Asante sana.
Asante.